Mwili wake kwenye kaburi alilochimba mvunguni mwa kitanda chake.
I am happy that prestigious Kenyatta National Hospital will soon have the state-of-the-art made in India cancer therapy machine.
Ni shangwe miongoni mwa Wakenya baada ya Kenya na India kukubaliana kijengwe kituo cha kupima na kutibu kensa nchini.
National Executive Council leo imeamua kwamba chama cha New Ford Kenya kitakuwa kimekuwa dissolved kuingia kwenye kuungana na vyama vingine URP, TNA.
Chama cha New Ford Kenya sasa chavunjwa ili kujumuika na Jubilee, huku ODM ikiendelea kukumbwa na uasi mkubwa magharibi ya Kenya. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatatu. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hii leo, ikiwa ni siku ambayo katika Kurunzi ya leo tutakuwa tunazungumzia mzozo unaoendelea katika nchi ya Sudan Kusini. Je, kuna nia kati ya viongozi hawa wawili Riek Machar na Salva Kiir kutatua mzozo uliopo na kujumuisha majeshi yao kama ilivyokubaliwa katika mkataba wa makubaliano waliofanya mwaka jana? Ndilo swala tutakuwa tunalijadili na Mohamed Abdullahi ambaye ni mjuzi wa masuala ya Afrika pamoja na Jeremiah Owito ambaye ni anatoka katika kituo cha Center for Independent Research. Ni mjadala wa Kurunzi ya leo, lakini kwanza tupate taarifa kuu za hii leo. Jamaa mmoja wa miaka 54 amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Likia na atafikishwa mahakamani kesho asubuhi kwa shtaka la mauaji. Jamaa huyo anadaiwa kumuua nduguye mdogo na kumzika ndani ya nyumba yake kwa zaidi ya wiki mbili eneo la Likia, wodi ya Mau Narok. Tutakuletea taarifa hiyo ya Victor Ugale baadaye, lakini kwanza katika suala lingine ambalo limegonga vichwa vya habari wikendi hii, serikali ya India imeahidi kujenga kituo cha kutibu saratani mjini Nairobi. Hii ni mojawapo ya makubaliano kati ya serikali ya Kenya na India ili kuimarisha uhusiano na kuboresha sekta ya afya humu nchini. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi inatazamiwa kufaidi sekta ya afya humu nchini. Hii ni kufuatia makubaliano kati ya serikali ya India na Kenya itakayotoa fursa ya ujenzi wa kituo cha tiba na ukaguzi wa ugonjwa wa saratani. Takriban wagonjwa 10,000 nchini hutafuta tiba katika mataifa ya nje, wengi wao wakielekea nchini India. Sababu kuu ni kwamba hospitali ya serikali inayotoa huduma za saratani ni ile ya Kenyatta ambayo mara nyingi huwa imezidiwa na wagonjwa.
We are also donating essential medicines and medical equipment for Kenya's public health system, including for the treatment AIDS.
I look forward to the completion of such an institution which would bring quality and affordable cancer treatment much closer to our citizens, and this is a much needed facility here in Kenya.
Serikali ilikodisha vifaa vya kukagua saratani ambavyo vilisambazwa mapema mwaka huu katika kaunti 46 kati ya 47, japo changamoto ni kwamba vifaa hivyo si vya tiba. Aidha, wauguzi wamekumbwa na changamoto ya utumizi wake kufuatia ukosefu wa taaluma ya utumizi wa vifaa hivyo, vifaa ambavyo viligharimu shilingi bilioni 38.
India is ready to share its development experiences and expertise and concessional credit and capacity to assist in Kenya's development objectives.
Sekta zitakazonufaika pia ni ile ya kilimo, kawi na viwanda, shilingi bilioni 3 zikitengwa kufufua kampuni ya Rivatex.
We strongly believe that the partnership that we intend to deepen between Kenya and India will go a long way towards boosting and increasing the prosperity of the peoples of our two nations.
Yote tisa kumi ni kwamba ziara zima ni mojawapo ya mbinu ya serikali kuimarisha uhusiano wa kibiashara na India. Waziri Modi ataondoka humu nchini baada ya kutamatisha ziara ya Afrika baada ya kuzuru Msumbiji, Afrika Kusini na Tanzania. Jeff Kirui, KTN Leo.
Tukisalia na masuala hayo ya uhusiano kati ya Kenya na India, jamii ya Waasia nchini Kenya imeonekana mara nyingi kama ya watu waliojitenga, lakini huenda tukabaini kuwa pengine si kweli baada ya taarifa hii inayomhusu jamaa Mhindi aliyetangamana na wakazi wa Kisumu kiasi cha kuizungumza lugha ya Kijaluo vizuri kabisa. Agnes Penda alizungumza na jamaa huyo na sasa anaarifu.
Kwa kumtizama ni Mhindi, lakini Aslam ni Mkenya tena zaidi ya wengi.
Na kwa kweli najihisi kuwa mtu wa Kisumu na Ujaluo zaidi kwa sababu nimekulia nao, nimecheza nao, nimelelewa nao, nimesoma nao.
Aslam Khan alizaliwa miaka 60 iliyopita. Familia yake ilikita kambi Kisumu kufanya biashara baada ya babu yake kuingia nchini mwishoni mwa karne ya 18 akiwa mfanyabiashara.
Pale akaja pale mahali kinaitwa Kipkelion sasa, lakini zamani kilikuwa kinaitwa Lumba. Ni kitongoji ya mji ndogo karibu na katika eneo la Kericho County. Na railway ilikuwa inapita kule. Basi akaja akafungua kajiduka ndogo, ndio unaona Wahindi wakaitwa Duka Walas. Wakafungua maduka zingine katika sehemu za Litein, Keroka na Sondu, Maraboi, Migori na sehemu zingine. Alafu baadaye kidogo ndio wakahama Sondu na kisha Kisumu.
Historia yake ni sawa na wenyeji wengi wa asili ya Kiasia unaendesha biashara zilizoanzishwa enzi za mababu zao. Khan anasema Wahindi walio nchini Kenya ni Wakenya halisi kulingana na jinsi walivyoingia nchini.
Kulikuwa na Waarabu wale walikuwa wanafanya biashara kutoka Yemen, Oman na sehemu zingine. Na Wahindi pia walikuwa hapa wakigoa na meli miaka 800 iliyopita. Kwa hivyo mtu kuniambia mimi kama Aslam Khan kwamba mimi ni mgeni, mimi ni Mkenya, Mkenya halisi kuliko Wakenya wote. Ukiangalia hata history utapata Bantus walikuja Kenya miaka 300 iliyopita kutoka Kongo inasemekana. Alafu ukiangalia pilots utapata Wajaluo ndani, Wakalenjin na wengine walikuja miaka 300 hizo hizo au 350 kutoka Sudan. Lakini leo kwa sababu ni wengi, majority, sisi minority, tunaambia rudi kwenu. Sasa unashangaa rudi kwetu wapi?
Akisema kuwa wa Asia hasa wa Kisumu wameingiliana sana na wakazi kiwango cha kuweza kuwatambua tu kwa rangi yao. Wengi wanafahamu lugha ya Kiluo zaidi.
Wan gi majani chai nyalo dhi India, gin be ging'iew mwandowa mondo ging'e ni wan be wan gi mwandu.
Aslam ni mwakilishi wa ward katika kaunti ya Kisumu, na jinsi alivyoweza kuingiliana na wakazi ndivyo alivyopenya katika siasa za Kisumu na Luo Nyanza kwa jumla. Mwanae wa kiume amemtaja jina Raila Odinga kuonyesha mizizi ya familia yake katika desturi za watu wa Kisumu. Picha ya kuja kwa Wahindi nchini inaonekana vyema unapozuru makavazi ya reli hapa jijini. Yanaonyesha ujenzi wa reli ya Mombasa Uganda, huku Wahindi wengi wakifika kuijenga. Huku Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anapozuru nchini, ni matumaini ya Aslam na wenzake kwa uhusiano baina ya nchi hizi mbili utafaidi Kenya.
Mmoja ni mambo ya health, ambao Wakenya wengi sana wanaenda mambo ya matibabu. Waone njia gani wanaweza kutukuzia hizo hapa na gharama irudi chini ili Wakenya wetu wasaidike. Waingilia na serikali ya Kenya kuona ni njia gani wanaweza kutatua upande wa afya. Ya pili ni mambo ya industries. Kuweka industries kubwa kubwa rasilimali yao katika Kenya.
Tunampa fursa mpiga picha David Otieno
Kamano.
kupiga naye gumzo katika lugha ya Kiluo. Ujenzi wa reli ndio waliowavutia Wahindi kufika nchini Kenya. Baadhi yao walifariki katika hali hiyo na waliosalia basi wakawa Wakenya, wao pamoja na vizazi vyao. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.
Zaidi ya vijana 25 waliohusika na wizi wa mifugo katika eneo la mpaka baina ya Turkana na Pokot wamebadilika mienendo na kuwa wahubiri. Vijana hao walikiri dhambi zao katika hafla moja ya upatanishi na hata kuomba msamaha. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Sauti za furaha na sherehe zilitanda katika kijiji hichi cha Takaiwa, sauti zilizochukua nafasi ya milio ya risasi. Wanaume waliozoea kutumia risasi sasa wamepata ala mpya ya Biblia, mzee huyu akiwa ni mmoja wao.
Tolimok ngide ng'ol ka toka batangoro koma tamari.
Emalini ngoni atochakasi ngakiro nguna jik
Ninamwambia watoto yangu wa rafiki yangu huyo Ngoroko Moi, namwambia hawa utusamee yale yote yamepita.
Kwa zaidi ya miaka 50 kijiji cha Takaiwa kimekuwa hakiendeki kutokana na shambulizi ya mara kwa mara baina ya jamii ya Turkana na Pokot. Kimya hicho kikitokana na msafara wa amani uliozuru eneo hilo mwaka jana na kuwaleta pamoja raia wa jamii hizo mbili.
Siku hii vijana yangu wa Turkana, siku ambayo alikuja amepamia akachukua ng'ombe yote. Sikuwa na chuki na
Ilikuwa ni ngumu Turkana na Pokot kuungana pamoja na kukula Krismasi, lakini siku hiyo tulikula Krismasi pamoja na tukaomba Mungu siku hiyo.
Katika msafara huo, baadhi ya vijana hao wa kihalifu pia waliomba msamaha kwa makosa yao.
Ile tuliona imetusaidia sisi waraia wa Pokoti na Waturkana kudumisha amani. Watoto wamefurahi, wamama wameenda kuni, tuko na freedom saa hii.
Viongozi wa jamii hizo mbili wakitaja misingi waliotumia na watakayozidi kutumia ili kuleta uwiano katika jamii. Aidha, muhimu zaidi ni kuondoa silaha miongoni mwa vijana.
Hii imetupea hakikisho kwamba hii amani itadumishwa, maana sasa ni watu wa Mungu ndio wanashikilia na hao ndio wanaongoza.
Saida Swaleh, KTN News.
Aliyekuwa mkuu wa polisi David Kimaiyo hatimaye amezungumzia hatua ya kuondolewa kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege humu nchini. Kimaiyo amesema kuwa aliondolewa katika mamlaka hiyo kwa kukabili mienendo ya ufisadi uliokithiri. Rais Kenyatta alimuondoa Kimaiyo kwenye bodi hiyo baada ya kuhudumu kwa muda usiozidi miaka 2. Kimaiyo kwa sasa anaendesha kilimo na ufugaji nyumbani katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Serikali yetu haiwezi kufaulu kama ufisadi inawekwa mbele. Mambo ya ufisadi katika serikali hii imeenda mbele zaidi, na mimi mmoja ambaye nimesimama kidete katika kikosi cha polisi kwa mambo ya corruption, na nikaeleza hata traffic msikule pesa watu ya traffic police, na nikawashika wengi. Nikaenda kwa airport nimesimamisha mambo ya corruption, lakini wameonelea sasa, kwa sababu nimepiga zaidi, wacha huyu chama natoke nje, kwa sababu sikuli mlungula, sikuli hiyo mambo ya nini corruption. Kwa hivyo that is the reality of things nowadays, and let us not shy away from telling the truth. Ni lazima tuwe na ile ndogo na tuogope Mwenyezi Mungu kuliko mali mingi na iko na shida.
Kurunzi ya leo tunashughulikia swala la mzozo ulioko katika nchi ya Sudan Kusini, na wageni wetu studioni ni Mohamed Abdullahi, mjuzi wa maswala ya Afrika, na pia Jeremiah Owito kutoka Center for Independent Research. Utakuwa natuchambulia haswa kama kuna nia kati ya viongozi wa nchi hiyo kuweza kutekeleza mkataba wa makubaliano uliofanywa mwaka jana. Mihemko imeshuhudiwa katika chama cha ODM baada ya kujiuzulu wa Ababu Namwamba aliyekuwa katibu mkuu wa chama. Wengi walidhani huenda tatizo la uasi limetatuliwa, lakini sivyo. Sauti za uasi zimezidi kuongezeka haswa katika eneo kuu la ODM la Magharibi. Je, mbona minong'ono ya kuashiria uasi ndani ya ODM imezidi kuongezeka? Mwanahabari wetu wa eneo la Magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi anaarifu.
Ni kiongozi mwenye tajriba ambaye kila wakati anapowasili katika ngome yake kuu ya kisiasa ya Magharibi, makaribisho huwa yaliyojaa vishindo vya haja. Lakini katika muda wa mwezi mmoja hivi sasa, kuna mnong'ono ambao hatimaye umezaa minong'ono, huku anayepepeta uasi ndani ya chama akiwa si mwingine ila aliyekuwa katibu mkuu wa ODM na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba, mtu aliyeaminiwa na masuala muhimu ya chama cha chungwa.
Na wewe usitutishetishe ati tuhame ODM. Nyadhifa tumeachilia, lakini bado tuko hapa, tutakanyagana na wewe mpaka tuwe tayari na mambo yetu.
Kando na Namwamba, wabunge wengine ambao wamezigura nyadhifa zao chamani ni mbunge wa Funyula Daktari Paul Otuoma na mwenzake wa Sirisia Meja John Waluke.
Kesho, kesho, kesho ama saa hizi Nataka kupeana barua kwa media ya kusema mimi nimeresign kama NEC member, National Secretary. Mimi nimekuwa NEC member ya ODM kama secretary ya security. Nimewachana na hiyo.
Hata bila kuashiria anayemlenga, madai yake Namwamba na waasi wenzake yamepingwa vikali na kinara wa chama Raila Odinga, ambaye anayataja kama yanayonuia kuwapotosha wafuasi wake.
Mtu anakuja kueneza sumu ya kugawanya watu kwa msingi ya kikabila, ati sisi na ni na wao, ati shenu ni shenu, shenu ni shenu.
Aidha, kiongozi huyo wa CORD na ambaye hapo awali ameshakumbwa na mihemuko aina hii ametangaza ziara katika eneo la magharibi wiki ijayo, lengo kuu likiwa ni kuzima uasi ndani ya chama.
Kuanzia Jumatatu nitakuwa kule upande wa Hamisi, upande wa Sabatia na Vihiga. Jumanne nitakuwa Muhaya na Luanda, Luanda Kababa.
Lakini hata kabla ya ziara hiyo kuanza, Namwamba ametoa matamshi makali yanayoulenga moja kwa moja uongozi mkuu wa chama cha ODM, chama kikubwa zaidi katika muungano wa upinzani wa CORD. Ni matamshi ambayo yamepokea majibu sawia kutoka kwa viongozi wa ODM kaunti ya Bungoma.
Wale wametoka, Raila ndiye alisababisha wao wakachaguliwa, wakawa wabunge, wengine wakawa mawaziri, na wengine pia walikuwa wanapoteza kura sababu hatukuwa na fairness, but it's because of Raila Amolo Odinga ndio wakachaguliwa.
Na wakati uongozi wa ODM unapozidi kutafuta njia ya kulainisha mambo kutokana na hatua yake Namwamba na Otuoma, madai mapya yenye utata yamechipuka tena katika kaunti ya Busia.
Tunataka kuomba chama cha ODM kwa sababu viti hivi viwili vilikuwa katika kaunti ya Busia. Wakati vinapojazwa tena, tungependa viti hivyo vibakie hapa hapa katika Busia County.
Wanavyosema Waswahili kuwa vita vya panzi neema ya kunguru, huenda joto linalotokota ndani ya ODM likamnufaisha kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, kama matamshi ya maafisa wa chama chake kutoka kaunti ya Garissa yatachukuliwa na uzito wake.
I'm seeing a scenario where Raila Odinga is going to be left on his own come 2017. Because this is somebody who has contested for 4 terms and he doesn't want to give a chance to anyone.
Lakini licha ya merikebu yake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ikionekana kutikisika, Raila Odinga anasema yeye amelenga macho yake mbele, huku akisisitiza kuwa chama cha ODM ndicho kitawapa Wakenya ukombozi dhidi ya utawala mbaya. Huku akionekana na wengi kuwa kiongozi wa muungano wa upinzani wa CORD, wengi wanasema kwamba huenda matatizo ambayo yanakikumba chama cha ODM kwa sasa yakajipenyeza na kuingia na kuutatiza muungano huo. Lakini wengi pia wanasema kwamba Raila Odinga ni gwiji wa kisiasa ambaye anaweza tafuta suluhu kwa tatizo lolote la kisiasa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Voliboli ni mojawapo ya michezo ambayo ina umaarufu sana nchini. Katika kaunti ya Nakuru, timu ya voliboli ya wachezaji wasio na uwezo wa kutembea imekuwa ikigonga vichwa vya habari katika kaunti hiyo kwa kazi nzuri inayofanya licha ya wachezaji hao kuwa na ulemavu. Robinson Okenye alikutana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwaka wa 2013 aliyekuwa mchezaji wa voliboli Florence Ofwenje alianza juhudi za kutoa mafunzo ya voliboli kwa watu wasio na uwezo wa kutembea katika kaunti ya Nakuru. Miaka minne baadaye, timu hiyo ambayo kwa sasa ina watu 40 imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa kaunti hiyo kwa juhudi zake.
Nilikuwa na wachezaji watano. Sasa nikawaambia ukiona tu mtu mmoja mlemavu muencourage akuje, asijidharau. Sasa vile walienda na mimi pia nikatembea, nikipata wakiomba pesa mahali naongea nao, nikaendelea nikiongea nao mpaka wakakuja.
Tulianza kutafutana penye wenzetu wako. Sasa unajua kila mtu lazima awe na rafiki yake. So tukajisanya, kila tukapeana message, tunataka kuanza kitu sitting volleyball. Kila mtu atafute mwenzake penye yako, ndio tukakuja pamoja mpaka sasa hivi tuko watu 40.
Wachezaji watatu kutoka kwa timu hiyo walipata fursa ya kujiunga na timu ya taifa, jambo ambalo limewapa motisha wachezaji wengine.
The more unakuja unasikia you cannot do without this game, kwa sababu ina utamu yake. Tena vile tunaongea hapa tunacheka, tunaingiana zaidi, so unasikia tu una miss tu hiyo tu siku tunakuja Tuesday and Thursdays, so unauliza tu hiyo siku ifike ili uweze kuja wapi hapa ucheze.
Licha ya kusaidiwa na serikali ya kaunti hiyo, timu hiyo bado inakumbwa na changamoto.
Mambo na tukiwa na tournament tunakosa saa zingine fans za kuenda, tunakosa kuenda games. Vitu vya kuchezea tunastahili tuwe na pahali kwa kujisaidia kama choo, pahali pa kuchange. Tunaona hapa tuna change tu penye watu wote waiko.
Baada ya kushinda mashindano mbalimbali humu nchini, timu hiyo sasa inasaka kushiriki mashindano yanayoandaliwa nje ya nchi. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Zaidi tuliokuandalia kwenye Kurunzi ya leo, tunazungumzia mzozo unaoendelea nchini Sudan Kusini, kama kuna nia ya kutekeleza makubaliano katika mkataba wa makubaliano uliofanywa kati ya Riek Machar na Salva Kiir nchini humo mwaka jana. Wageni wetu studioni ni Mohamed Abdullahi ambaye ni mjuzi wa masuala ya Afrika na Jeremiah Owito kutoka Center for Independent Research. Pia tuna taarifa nyinginezo, haswa ile ya kwanza ambayo tulikuambia kuwa tutakuletea kumhusu jamaa mmoja aliyemuua nduguye mdogo na kumzika mvunguni mwa kitanda chake. Endelea kuwa nasi kwenye KTN News.